Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Klabu ya Liverpool imeshinda michezo 7 kati ya michezo yao 9 iliyopita ya ugenini kwenye ligi kuu Premier League, wakidraw mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, idadi ya juu kuliko walivyofanya kwenye michezo yao 19 iliyopita wakiwa ugenini kabla ya rekodi hiyo, ambapo walikuwa wameshinda michezo 6 wakidraw michezo 7 na kupoteza michezo 6. Pia Fulham imepoteza mchezo wa 16 kwenye ligi kuu Premier League kimsimu sasa. Kufuatia idadi hiyo imewafanya kuifikia rekodi yao ya kiujumla ya msimu uliopita. Pia vipigo 7 kati ya hivyo vimepatikana katika dimba lao la Craven Cottage, ikiwa ni mchezo mmoja zaidi kuliko walivyopoteza katika uwanja wao wa nyumbani kwenye ligi kuu katika msimu wa 2022-23 ambapo walikuwa wamepoteza michezo 6. Liverpool sasa imefunga magoli 4 ya nje ya boksi dhidi ya Fulham kwenye Premier League msimu huu, timu ya kwanza kufunga idadi hiyo kubwa dhidi ya mpinzani mmoja kwenye msimu wa Premier League tangu Leeds ifanye hivyo dhidi ya West Brom msimu wa 2020-21, na mara ya mwisho wanajogoo hao kufanya hivyo ilikuwa ni dhidi ya Aston Villa msimu wa 2015-16. Naye Trent Alexander-Arnold sasa amefunga kwa njia ya pigo huru, yaani direct free kick kwa mara ya 6 kwenye Premier League. Ni Jamie Redknapp aliyefunga free kick 8 na Steven Gerrard free kick 7 ndio wachezaji waliofunga zaidi wakiwa na Liverpool. Kazi kwake bwana TAA kama ataweza waweka kando wakongwe hao wawili. Vile vile mshambuliaji Diogo Jota sasa amefunga goli lake la 100 akiwa na vilabu vyake vya Kiingereza kwenye soka lake katika mashindano yote, kwani muda wake akiwa na Wolves alifanikiwa kufunga magoli 44 na akiwa na Liverpool amefanikiwa kufunga magoli 56 tena. Pia kiungo wa Fulham Joao Palhinha sasa amepokea kadi za njano 13 kwenye msimu wa Premier League, idadi ya juu kuliko mchezaji mwingine yeyote, na baada ya kupokea kadi zake za njano 14 msimu uliopita, anakuwa mchezaji wa pili kupewa kadi za njano 13 au zaidi katika misimu miwili tofauti ya Premier League baada ya Oliver Dacourt ambaye naye alifanya hivyo msimu wa 1998-99 na msimu wa 2000-2001. Na mchezaji mwingine pia ni Robbie Savage ambaye naye alifanya hivyo msimu wa 2001-2002 na msimu wa 2003-2004. Liverpool ikishinda 3-1 dhidi ya Fulham katika mchezo huo. Pia Arsenal imeandikisha ushindi wao mkubwa dhidi ya Chelsea katika mashindano yote ambapo walishinda 5-0, na kipigo hiki kimekuwa kikubwa zaidi kwa The Blues katika London Derby tangu wapoteze tena 6-0 kwa QPR mwezi Machi 1986. Pia washika mtutu hao ambao ni Arsenal wameshinda michezo yao mitatu ya London Derbies kwenye ligi kuu msimu huu kwa magoli 5 au zaidi, wakifanya hivyo tena 5-0 dhidi ya Crystal Palace, 6-0 dhidi ya West Ham na 5-0 tena dhidi ya Chelsea. Idadi ya juu kwa ushindi wa namna hiyo katika msimu mmoja kwa timu kwenye historia ya ligi kuu Premier League. Chelsea sasa imeruhusu magoli 57 kwenye Premier League msimu huu, ikiwa ni idadi yao ya juu katika msimu mmoja kwenye shindano hilo, wakiiweka kando rekodi yao ya kuruhusu magoli 55 katika misimu hii ambapo ilikuwa ni msimu wa 1994-95 na msimu wa 1996-97. Na Arsenal sasa walipiga mashuti 13 katika kipindi cha kwanza na 14 tena katika kipindi cha pili dhidi ya Chelsea, ambapo kiujumla ni mashuti 27. Idadi hii ikiwa ni ya pili kiukubwa kwao kwa jumla ya mashuti katika vipindi vyote dhidi yao katika mchezo wa Premier League tangu wafanye hivyo tena msimu wa 2003-2004. Pia mshambuliaji Kai Havertz anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga magoli mawili dhidi ya Chelsea kwenye mchezo wa ligi kuu Premier League, na ukumbuke ni kwamba aliwahi chezea Chelsea kwenye shindano hilo hapo nyuma. Vile vile kikosi cha kwanza cha The Blues katika mchezo huu kilikuwa na wastani wa umri wa wachezaji Miaka 23 na siku 169, umri wao mdogo kabisa kwenye mchezo wa Premier League dhidi ya Arsenal. Hata hivyo, ni Leeds United pekee msimu wa 1999-2000 ndio timu iliyoanzisha wachezaji wengi 10 katika kikosi cha kwanza ambao walikuwa na wastani wa umri wa miaka 24 kwenye msimu wa Premier League kuliko Chelsea msimu huu ambapo walikuwa wakianzisha wachezaji saba. Arsenal ikichabanga Chelsea kwa magoli 5-0 katika mchezo huo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.